Unajua mtumishi wa Bwana alipokuwa amesimama huyu, kuna kitu amenikumbusha juzi. Wakati tuko hapa kijana fulani juzi, sio yupo mpaka sasa hivi, akaja kwamba baba pastor, mimi nimeshangaa kitu kimoja. Nimetoka nyumbani tumbo linakata, lakini nilipokanyaga hapa nikasikia tumbo shwari. Amen. Shida yoyote.
Yes.
Unaona, sisikii shida yoyote.
Amen.
Akasema yuko shwari. Ni nini? Kuna ushindi mkuu wa Kristo ulioko mahali hapa.
Amen.
Semeni amen. Sijui baba kama yupo. Kijana upo? Na unajua kuna mambo ya msingi sana. Njoo makofi kwake. Naomba maiki kidogo bwana. Sasa watasema Furuta ameanza. Huu ni umbea. Baba, hebu sema machache sana. Juzi Bwana akakutendea nini mahali hapa?
Nilitoka nyumbani kama siku
Sikiliza.
Nilipofika hapa, maana kanisa la Uwezi. Nitakapofika mlangoni naomba ili tumbo lipone.
Sikia sasa.
Kabla sijaingia huko.
Kabla hajaingia. Sasa kama ni kabla ya kuingia, matukio yameanza nje ya mlango, akiingia ndani je? Endelea.
Kabla sijaingia huko, nilipofika pale mlangoni, shangaa tumbo inakata ghafla.
Inakata ghafla.
Nilikuwa na maumivu sehemu
Ndiyo.
ikawa imenyamaza kabisa.
Kimya kabisa.
Maana wakati unafanya mahubiri nilikuwa fresh.
Ulikuwa fresh. Makofi kwake. Yesu akubariki baba. Semeni amen. Anasema yani kabla sijaingia ndani tumbo lilikuwa linakata, lakini wakati unahubiri tumbo likawa fresh kabisa. Yani zaidi ya maziwa ya fresh. Semeni amen. Zaidi ya maziwa ya fresh akawa fresh kabisa. Ni Mungu sio Mungu? Utapigana nao lakini maadui hawatakuweza. Lazima utawashinda tu. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Kristo. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Kristo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Semeni amen.
Amen.
Furuta weusi wake ni wa Kiafrika original, lakini ndani mwake kuna Yesu Kristo. Semeni amen. Ndani mwake sio mweusi tena. Ya, ni mweupe tena. Semeni amen. Kwa hiyo njoo ukijua ya kwamba unataka umuone Yesu. Vita vyote vitakavyoinuka vitashushwa chini.
Amen. Yes.
Semeni amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juzi nikawatamkia, nikawaambia hivi kwenye semina, nikawaambia hivi, acha kuhangaika kwamba naenda kwa Mwamposa. Sawa bwana, kwa Mwamposa ukienda bila imani hauwezi kufunguliwa. Unanielewa?
Yes.
Nakwambia hapa kuna zaidi ya Mwamposa.
Ndio.
Na Mungu tunaye yuko hapa. Acha kuhangaika. Tulia uwezo wa Bwana uone matendo makuu ya Bwana yataonekana katika maisha yako. Semeni amina. Asifiwe Yesu.
Amen.
Yeremia 1:10, utasoma mstari wa 10 alafu ruka kidogo nisome mstari wa 19.
Tutasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amina.
Yeremia 1:10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
Sasa sikiliza, angalia nimekuweka au nimekuita. Biblia imesemaje hapo? Bwana wa uweza, nisipowakaribia hamtanielewa. Ndio maana nimesema ningepata kijiti ningekuwa napitisha hata kwenye sikio. Kanyaga twende baba.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Angalia leo nimekuweka juu ya mataifa, ikiwa na maana kwamba wewe uliyeitwa, Mungu amekuweka juu ya watu wote walioko Katoro. Mungu amekuweka juu ya mataifa hayo, amekuweka kwa kusudi moja. Kanyaga twende.
na juu ya falme,
Na juu ya falme,
ili kung'oa na kubomoa na kuharibu.
Sikiliza, lengo na kusudi sisi kanisa tulioitiwa na Mungu sio kuja kuzatara tu, sio kuja kuwepo kuwepo tu. Tulipewa agizo la kanisa la Mkristo Siwezi nikafanya biashara vikaenda, hamna, na Mungu anasaidiwa. Lazima niwe na kamungu kadogo katanisaidia. Tukiona jambo hilo kwa sababu ya agizo ni kung'oa na kubomoa na kuharibu kila kazi ya shetani kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana mapepo mengine yanajidai. Na nini? Na nini niondoke? Ondoka, ni kung'olewa.
Amina.
Tunaelewa?
Amina.
Ni nani ameishi na jino bovu akasema haleluya, haleluya Bwana? Ni nani? Jino bovu linauma bado anasema asante Yesu kwa sababu ya maisha haya. Yupo. Ni sawa na mapepo, hakuna cha kusema haleluya, tukiishi naye tunamng'oa. Kwa jina la nani?
Amen.
La Yesu. Hakuna mapepo ya kiukoo wa kibababu. Kwa vile umewekwa juu ya falme, teketeza kila aina yote ya uchafu kwa jina la nani? La Yesu. Usiogope.
Amen.
Ukiwa na Mungu. Mama, hata kama uko mtaa wa pili, ukiona kinachokusumbua mwambie nimembeba Yesu. Hii ngoma ninaicheza na ing'olewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kesho katika ibada unakupa shuhuda ya kwamba katika jina la Yesu jana nimefanya moja mbili na Bwana nilimuona.
Amen.
Hakika wewe Mungu atakuamini katika jina la Yesu.
Amen.
Kazi tumepewa.
Yes.
Sasa mwingine kule naona kachawi kanamchezea, bwana anasema hapana, naenda kumtafuta mwinjilisti, hii ngoma siwezi. Kabla hujafika kwa mwinjilisti umealikwa. Ndio unanielewa? Kabla hujafika kwa mwinjilisti umealikwa na unahema kweli. Ulikabidhiwa mamlaka yatumie. Sawa jamani?
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Ukikabidhiwa mamlaka tumia.
Yes.
Sawa jamani? Semeni amen.
Amen.
Mwenye nyumba ukiona nyumba ni yake, akiweka hata kwenye mlango kufuli sawa, lazima una ufunguo. Yes, ndivyo hivyo jamani. Atafungua nyumba yake. Ni nani atakuzuia kuingia vyumbani? Yupo. Hapana, ataingia chumba cha pili atasema nao, cha tatu nao, sebule nao, hapa ni kwangu. Anafanya anachokitaka. Lakini mgeni lazima aishie sebuleni. Akiingia chumbani bila ruhusa, huyo ni mtaka fujo. Na huyo mgeni mwambie safi ni salama. Huyo mama. Amina. Mpokee mgeni first namba moja yuko chumbani mwako. Huyo ni mgeni. Yuko. Lazima ukae naye. Huko hapakuhusu, ni kwangu. Si ndivyo hivyo? Ni sawa na pepo linaingia kwa mtakatifu kweli. Uwezekano upo? Hapana. Mada mseme Yesu nimemkubali. Ukimkubali kakijidai ni kung'olewa. Tuko pamoja? Ni kung'olewa. Wana wa Mungu tunaishi na utakatifu, hatuishi na mapepo. Tuko pamoja?
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Tumepewa mamlaka.
Amina.
Tumepewa nini?
Mamlaka.
Mamlaka. Soma kitabu kinachofuata bwana. Yeremia ngapi? Haleluya. Isaya hiyo 51:14 Biblia inasemaje?
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa.
Biblia inasema yeye aliyehamishwa na kufungwa, yeye mtu huyo atafunguliwa. Semeni amina.
Amen.
Kwa haraka, wala hatakufa na kushuka shimoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyefichwa na kufungwa, yeye atafunguliwa. Na hata hivyo si hivyo tu, hata kama anaweza akafa, hataruhusiwa kuzikwa shimoni, ataweza kuwekwa kaburini, kwa sababu ni mtu aliye na Mungu. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Nataka Ni cha aje.
Yes.
Semeni amen.
Amina.
Kifo chako Mungu anakijua.
Ndio.
ClanSyla TV, the power of God. The power of God.